Fi Sabilillah Online TV. Competence brings confidence.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ikhwan, ndugu zangu mnaofuatilia darsa zetu, tupo katika darsa yetu nyingine ambayo leo tutaangalia al-amradhu al-bawasir. Tutaangalia maradhi ya bawasiri. Bawasiri imegawanyika katika sehemu nne. Tunasema sehemu ya kwanza ni albawasiru lkharijiyu ama albawasiru lkharijia, bawasiri ya nje. Sehemu ya pili albawasiru dakhiliya, bawasiri ya ndani. Sehemu ya tatu albawasiru lhabita, hii ni bawasiri iliyoshuka na ikajitokeza sehemu ya siri, hasa ile sehemu ya njia ya haja kubwa. Na sehemu ya nne ama aina ya nne albawasiru almakhthura, hii ni bawasiri iliyojitokeza ikatengeneza uvimbe, uvimbe ambao umejaa damu katika ile sehemu ya njia ya haja kubwa. Na ndugu zangu, tunapozungumzia bawasiri, tukimwangalia mwanawachuoni Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, yeye akaizungumzia hii bawasiri katika kitabu kinachoitwa 850 suali mausuati tibil ahshab. Yeye akatueleza hii bawasiri ipo katika arba'u marahili, inapitia katika hatua nne. Na hatua ya kwanza, mtu anapokwenda haja kubwa akawa anatokwa na damu, hii damu ikawa inampa kitu kinachoitwa alharraq. Damu hii ikawa inamtoka sehemu kiasi kwamba ikawa inaleta hali ya moto katika ile sehemu inayotoa damu katika njia ya haja kubwa. Lakini hatua ya pili, mtu anapokwenda haja kubwa akawa pia wakati wa kujisaidia akawa anatokwa na kinyama, kinyama ambacho hicho kurudi kwake ni pale atakapomaliza kujisaidia kwa muda mfupi kitarudi katika ile njia ya haja kubwa. Hii ni hatua ya pili ya bawasiri. Lakini hatua ya tatu na mbaya zaidi ni mtu anapokwenda kujisaidia haja kubwa kikatoka kinyama ambacho kinyama hichi kurudi kwake ni mpaka atumie mkono wake ama kidole kukirudisha ndani hichi kinyama. Ndio tunaambiwa hii ni almarahatu thalitha, ni hatua ya tatu ya bawasiri, tena ni hatua mbaya mno. Lakini hatua ya nne na ya mwisho ni hatua ambayo mtu atakapokwenda kujisaidia haja kubwa, kile kinyama kikatoka nje, lakini kinyama hichi hata atakapomaliza kujisaidia kikawa hakiwezi kurudi ndani, na hata akatumia mkono wake kukirudisha kinyama hichi, kinyama hichi huwa hakiwezi kurudi. Hii ni hatua ya nne ambayo ni hatua mbaya zaidi, ambayo mtu ikimpata anapatwa na ile hali tunayosema yulawithu malabisaha dakhilia, inapelekea kuchafua zile nguo zake za ndani kwa kule kutoka damu katika hichi kinyama. Ndugu zangu mnaofuatilia darsa hii, sasa hali zote hizi ngumu ambazo mtu anapitia, ndiyo sisi fi sabilillah tukaona tuweze kuandalia dawa itakayoondoa hali hii ya bawasiri ambayo leo watu wamekuwa wakihangaika na kukosa zile tibil badil, kukosa kupata tiba mbadala itakayomaliza tatizo hili. Ndiyo tukakuandalia hizi dawa mbili ambayo zinaitwa albawasiru, ambayo ina uwezo wa kutibu hali zote hizi nne, ambayo hii moja itatumika kunywa, na kama itatumika katika ule utaratibu ala riki, katika mfumo halisi wa dozi, basi utamaliza tatizo hili moja kwa moja. Lakini kuna hii ndogo ambayo yenyewe itatumika kupaka katika kile kinyama, itaweza kukusaidia kukausha kinyama pasipokuwa na kufanyiwa upasuaji. Na hizi dawa ni aduwiyatul muhallal, ikiwa utazitumia kwa utaratibu tutakaokupa. Ndugu yangu, fanya hima kupata ilaji ili kutatua maradhi mazito kama haya ya bawasiri. Lakini kwa lolote na mengi zaidi, kwa mawasiliano yetu ambayo yatapita katika peji yetu hii, basi usisite kutufuatilia na kufuatilia darsa zetu ili tuweze kukusaidia Na uweze kutatuka na maradhi na mashakili mbalimbali kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu.